Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Iko Nini. So wacha tuanze na some good news, and the good news is the two lions zilikuwa caught. Tunakumbuka kulikuwa na story kwa go round that kuna lions mbili zilibaki zimehepa Nairobi National Park, zikabaki zimeishia masaid za Rongai. So the headline ilikuwa ni two lionesses that escaped from Nairobi National Park recaptured and returned to the park, KWS says. Alafu ikakuwa ni KWS recaptures two lionesses that escaped from Nairobi National Park. Alafu nini itself ikakuwa ni KWS has successfully tracked and guided back two lionesses that had earlier escaped from the Nairobi National Park, bringing to an end hours of concern among the residents in parts of Kajiado County. KWS says the felines, which had been sighted in the Sholinke trading area in Kajiado East constituency, were traced using the EarthRanger system and safely ushered back into the park by patrol teams during the night. So hii ndio kitu moja niliend up nikilearn hii story. Kumbe hizi lions zinakuwaga na trackers, because we assume that zikiescape hakuna nini, but somehow hizi zinakuwaga nazo, because I think of course we need trackers for especially these wild ones, the ones that zinaweza tudedisha any point, and we need trackers for maybe elephants because of but kuna zile tujali hata kama hazina trackers. Unajua a gazelle ikihepa ikuja hii side yetu sawa, but a hyena on the other side, we need trackers on that. Does the Nairobi National Park have hyenas? I don't know, but utabaki umeniambia kama inakuwaga na hyenas. But yes, at least that's some good news ikikame to hizo story, because that was very scary. Ilikuwa zile za ha. And talking of Rongai, of course one of the things that happened Rongai, tumekuwa tukijua hizi ma 3 za Rongai, especially Mood. The Mood, vile ilikuwa launched, it changed the whole mood in the country. So kulikuwa na hii video nilicheki, ilikuwa funny sana. Ilikuwa ni Rongai matatu tout gets left behind while performing stunts. Unakumbuka majuzi nikibonga juu ya Speed, nilikuwa nasema that nataka sana Speed akikuja kwa sababu ni msee wa kuduma stunts, abaki ameperform like a few stunts na wasee wa ma3. So this was super funny. So the story is kuna raya, najua like ni makanga. So makanga aliamuaje? Aliamua ni zile zao za kudance dance, alafu in the process matri kabaki imemwacha. So it's actually funny because you see them dancing and yes, when I guess there's a blame youth for this, but yes, is there a dance? Kuna mtu amevaa number 29, I think ni ya AFC, yeye anabaki amedandia, the next guy pia anadandia, alafu you see the other dude who goes to the other side, alafu vile lori inakuja na wase wako wrong side, inabidi watoke kwa barabara. So in the process they start accelerating. Hii raya iko too far, so haiwezi cross tu barabara, ibaki imekaa side ingine. So hapo nabaki umeona jo imeachwa jo. So nashindwa kama italipwa for hiyo round ama hiyo story itabaki imeenda tu hivyo. Alafu you can see pia the impunity, like they iko kwa traffic jam and the car just goes to the other side. And this is one of the reasons kuna msee alikuwa anasema that mu hate the matatu culture, but because of this we need to regulate it in some sort of way. We can't let this continue. Nacheki hizi kuhang kwa mlango ni poa, I guess hata nani anakuja kuzifanya, but it puts so many lives at risk, because if another driver is coming akiona ile kichwa iko nje anaweza try kuswerve, alafu end up amekosa another accident. And this nonsense used to be done by our fathers, meaning most probably if you're a Gen Z, your grandfather used to do this shit. You know when I tell you like a lot of shit, Kenya, a lot of stuff never changes, najua, like it just stays constant. But I love the fact that the matatu culture is very distinct and it's very Kenyan. But yes, this was both a funny and whatever sad video at the end. Yes, both funny and sad. So there was that. And another sad, this was a very sad story. Ilikuwa ni story ya these quack doctors hapa Kenya. So kuna msee fulani alibaki ameishia OC, alafu he was operated on by a quack doctor. And I don't know how to feel about this, because when you watch the article, the quack doctor is still in operation. Like he's still operating. And watu wa KMPDC, you see? Alafu jo clinic, utaona jina hiyo clinic. Acha tusikize.
Na familia moja katika eneo la Kawangware hapa Nairobi inatafuta haki kwa jamaa yao aliyezidi kuugua baada ya matibabu ya meno.
Amos Isoka alilazimika kulazwa hospitali kurekebishwa hali hiyo baada ya kupata utepetevu wa kliniki ya awali aliyozuru. Na kama Ode Francis anavyoarifu, afisa wa afya aliyekiri kumfanyia matibabu ya meno amekiri kuwa kamwe ni daktari wa meno wala hana utaalamu huu.
Nasikia jo, hii raya jo ili admit that he's not a dentist. Alafu ikani remind nikiwa UON kulikuwaga na a certain level of contempt ama madharau kwa even amongst medics kwa like dentists. Unasikia, huyu msee anasoma dentistry, like watu wa dentistry wako wanapewa the respect that they deserve. And I don't know if this dude who was doing this operation is even a dentist, but wacha tusikize.
Ndio hali aliyopitia Amos Isoka, mkazi wa Kawangware. Alitarajia kwenda kupata suluhu kuhusu jino lake, ila sasa suluhu imebadilika kuwa ugonjwa unaotishia maisha yake na kumfanya kukosa nguvu hata ya kuzungumza.
Sahii nasikia kwa uchungu, imenibana huku, siwezi kupumua na struggle ndio hewa itoke. Siwezi nikameza kitu, siwezi nikakula kitu.
So damn, even watching the guys, it's actually very sad kumwatch. And as I keep saying, ile raya ilimfanyia hii madhara nikafanya kwa mwathiriwa. Hiyo raya bado iko in operation jo. Alafu tacheki ha, okay, tuendelee.
Kutoka tarehe 1 hadi leo.
Tulifululiza kuitafuta kliniki hii aliyofanyiwa matibabu.
Chekio clinic inaitwa Life Clinic. Life Clinic, where you can come here to lose your life. Ama ni Life Clinic, then you can come here to lose your life. Life Clinic, by the time you come here, you don't, your life will never be the same. Yes, I am. Okay, that makes sense. Life Clinic, your life will never be the same.
Hapa tunakutana na anayedaiwa kuwa daktari wa meno aliyemhudumia Amos na kumuuliza maswali ya iwapo ana uwezo wa matibabu ya meno.
Mbona ulimtoa meno?
Nilimtoa meno kwa sababu najua isipokuwa sijakuwa na hiyo uwezo ya kununua hiyo mashine.
You are not a
Sina license ya
dentist.
dental.
Na why?
Unaelewa?
Mbona ukamtoa daktari?
Kuja tu
Wachiki journalist anamuita daktari. Mbona unamtoa daktari? Ila yeye iko na even nini? Like the capabilities of being a doctor. Is he even a doctor? I don't want to know that. Alafu unacheki hiyo kwa wall jo. Kuna hiyo services included, maternal care and child care services, HIV counseling and testing, consultation, laboratory, clinical services, dental, minor surgeries. Yani unacheki ira vizuri kabisa kwa wall imeandika dental services. Alafu ina admit kwa camera that you know what, I don't have the capabilities of being a dental, but I'll do it for the money. If the money is right, I'll mess up your life. Yes, Life Clinic, your life will never be the same.
nikamsaidia, isipokuwa ime happen. Mimi ni binadamu kama unajua, anaumia. Najua hakuna shida. Ile kitu nilifanya mistake kwamba
Hii kitu imeandikwa daktari bandia, alafu huyu journalist anamuita daktari. But hiyo nataka kucheki like what KMPDC is going to do, because it's very interesting, the society that we live in, where this is just okay. Building imetoka kucollapse majuzi because anaitwa nini? National Construction Authority, NCA, wanasema that very many buildings don't follow the rules that they're supposed to follow. And now there's a doctor here literally ana destroy lives, but we're still calling them a doctor. Tunaandika tu daktari bandia na story inaendelea. Life Clinic bado kesho itafunguliwa. I don't know inafunguliwa kwa saa ngapi. Unaweza pata hii it's even 24 hours. Maybe hata hii by time na bonga hapa saa hizi raia iko busy natoa mtu meno. Okay.
Siko registered na dentist, siko daktari wa meno ama sina hiyo dental chair yenye nafanya scan. Bibi, hiyo naweza sema nilifanya ni mistake.
Alafu unacheki hapo kwa background jo, kuna like the body, the human anatomy. Ira since ni raya guesswork, since kwa juu ina refer to the human anatomy ikipatia na hizi services zake. Inaangalia pale iko like artery iko wapi? Sababu nikiguza artery inaweza kuwa hatari. Yeah, I don't know, like, but this is the sort of society that we live in, man. Like, this dude can openly admit that he's not a dentist, then still have kwa wall yake that he anadoigi dental services. Alafu jo, shit jo, let's go back to the poster jo. Umechekio minor surgeries jo, hata jina surgeries haijaandikwa vizuri. Hii ni raya hata imeenda chuo kweli jo. Yeah jo, ni sugaris, minor sugaris. Yeah jo, hii raya ina kudevour mwili wako, alafu nakwambia oh, ulisikia nikisema naweza fanya minor surgery kweli? Nikwambia sugari, sugari ni kuvuruga wewe. Yeah, huwezi andika suga bila vuruga vuruga. Yeah, cheki jo. The country that we live in, man. Get rich by any means necessary.
Ni mistake hiyo na kutomrefer sasa hiyo hiyo.
Kwa sasa Amos yuko katika hospitali hii ya Wama kwa muda sasa, huku daktari akisema kuwa huenda vifaa visivyokubalika vilitumika kumsababishia matatizo zaidi.
Sometimes the tools used maybe they were contaminated. Sometimes when we have somebody has a swollen teeth, we don't recommend an extraction of a teeth when it is swollen. When you remove a teeth which is swollen, an infection comes in. He has used a lot of antibiotics so far and steroids, a good antibiotics of course, but it is not going, it is not showing good signs.
Alafu unajua kitu kama hiyo ni risky sana. Like ukisikia mtu anatumia antibiotics and they are not improving, because that puts all of us in danger. Nacheki, because bacteria waga ina evolve. So if the bacteria starts evolving mpaka hiyo like antibiotics anatumia ziend up ziko drug resistant, it puts the whole, najua, like the whole of us. And these two quack doctors, because these quack doctors are always in these two outskirts za Nairobi, ama these two whatever towns, slums za Nairobi. And I feel like KMPDC can handle this. Just have raids once in a while. Ira iliamka siku moja ikaitana ni aje, kuja uniandikie Life Clinic hapa, sababu a visit here will change your life. Alafu yes, this started happening. So umsame kwa kidu hizi vitu zote and no consequences. He does this, someone calls journalists, still no consequences. So who are we supposed to turn to? Buildings zinatuangukia, madoctors tunadeal nao ni maquack. I don't know.
Familia yake imebaki na maswali na ada inayoongezeka ya matibabu. Ni katika eneo hili ambapo kliniki hii Amos aliweza kupitia na sasa anapigania maisha yake katika hospitali tofauti, asijue ni nini kilifanyika aweze kuvimba shingo, ulimi pamoja na kifua. Maswali yakiibuka, serikali ambayo imetwikwa jukumu la kuhakikisha maeneo kama haya imeweza kuangaliwa iko wapi?
Cheki jo, another thing jo, juu ya hii hosi jo. So hosi yenyewe iko next to Bunyore Cereals shop jo. Bunyore Cereals, eh? Hata unapata hii daktari jo ndio inaona Bunyore jo. Namaliza inakwambia like so daktari, nikitaka kupona nifanye nini? Sikia, ukitoka hivi pitia hapo uchukue cereals kuwa kikula kila siku. Kwa like sina koo, nitanyongwa na cereals. But yeah man, this is the society, man, tume create, and inakuwaga very sad. Like yes, I can try to make some stupid jokes around it, but this is the reality and this has to be solved. So hata kabla ujam na mimi useme I'm making light of a very serious situation, you have to know that this is not up to me. This is up to doctors themselves to be like, they cannot let someone else mess up their profession.
And yeah, so what's going to happen? Will this shop stay open? I don't know. Yes, so this is Nairobi for you. Building isipokuangukia, unaweza baki umeenda, alafu daktari abaki amekufanyia vitu zingine za ajab. Alafu will anything happen to them? I don't think so. Iko nini. Iko nini. So the festive season is here na Lemfi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code Ikonene, and on your first transaction ya $50 ukisend home unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code Ikonene, ingia Lemfi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.